Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, leo ni leo. William Samoei Ruto akiwa kule Kisumu County siku ya leo ndio amejionea vile ambavyo hali ilivyo pale kwa ground. Je, kweli hawa wananchi watamsupport, watasimama na yeye kwenye uchaguzi wa mwaka ujao wa 2027? Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkoa wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anaendelea kuwabembeleza watu wa Luo Nyanza, anaendelea kuwapelekea maendeleo. Na watazamaji wangu, kama kuna mahali ambapo William Samoei Ruto amepokelewa na maelfu ya wananchi siku ya leo ni kule Kisumu County, kwani hawa watu wa Kisumu County wamebadilisha mawazo yao, wamebadilika na kuanza kusupport serikali ya Kenya Kwanza ambayo wao ndio walikuwa wanaongoza kuipinga mpaka kupitia kwenye maandamano pale mwaka wa 2023 baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Watazamaji wangu, inaonekana watu wa Luo Nyanza sasa wamerudisha imani yao kwa William Samoei Ruto. Wanaona ya kwamba William Samoei Ruto ndio mkombozi, wamechoka na kukaa kwenye upande wa opposition. Sasa wanataka kukaa ndani ya serikali, wanataka kuendelea na broad based government, wanataka kuendelea kukaa ndani ya power. Ndio unaona kila uchao, watazamaji wangu, party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga yeye anasema ya kwamba anataka power, wanataka wapewe nafasi zaidi, wamechoka kukaa ndani ya opposition. Lakini kuna mambo ambayo watazamaji wangu yameanza kumkumba William Samoei Ruto kule ground, kwa sababu uwepo wa hawa wananchi sio hakikisho ya kwamba wao watamsupport ama watampigia kura. Huenda tu wamejitokeza ili waweze kumsikiza. Je, ajenda zake ni gani? Je, ako na mpango gani na watu wa Luo Nyanza? Ni mambo gani ambayo atayafanya kule Kisumu County? Kwa sababu haiwezekani ghafla tu William Samoei Ruto ameanza kujitokeza kule maeneo ya Kisumu ama kule Luo Nyanza, maeneo ambayo hakuwa na mazoea kabisa ya kuelekea kule. Na unaona katika hizi mikutano, watazamaji wangu, vile ambavyo viongozi wa UDA wamejaa, kinyume na hata vile ambavyo viongozi wa ODM wenyewe wanajitokeza kwenye hizi mikutano za kisiasa za William Samoei Ruto pamoja na za kufanya maendeleo maeneo tofauti kule Luo Nyanza. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo wakati William Samoei Ruto amefika kule kuendelea kuwapanga, kuendelea kuwa promise na kuhakikisha kwamba wanaendelea kumtumainia William Samoei Ruto kwamba yeye ndio mwokozi wa watu wa Luo Nyanza na ni kiongozi ambaye atawaletea Singapore wa kwanza kabisa. Yani wako na matumaini ya kwamba Singapore itafika pale Kisumu ya kwanza kabla haijafika maeneo mengine. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Fika pale Mambo Leo, mumeona ghorofa? Mumeona ama bado? Mumeona ama bado? Nyinyi bado mnangoja Singapore. Si Singapore imefika hapa Kisumu? Nyumba ghorofa 25 si ni Singapore? Ghorofa 19 si ni Singapore? Ni kweli ama si kweli? Hapa Kisumu mnaona soko hii iko hapa. Hii soko tunajenga na 70 million. Na tuko na soko 25, 25 markets in this Kisumu County. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 5 kuwajengea masoko hapa Kisumu. Tunajenga hostels ya vijana wa hapa wa university, wale wa TVET, wale wa KMTC, vijana 12,000 wa university na college watakuwa na hostels hapa Kisumu County. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee. Tuendelee na kujenga Kisumu. Tuendelee na kujenga Kisumu. Tuendelee pamoja. Na ndio tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na sasa tunatembea pamoja na yule youth leader, party leader, Mheshimiwa Oburu Oginga, ya kwamba tunatembea pamoja tukiunganisha watu wetu wote wa Kenya kwa serikali ya broad based, ile ambayo itaondoa chuki, Broad based ambayo itaondoa ukabila na iondoe ubaguzi na itupunguzie mambo ya chuki, tuweze kuwa pamoja kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Wangapi wanasema tuungane? Ndiyo bwana, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya kugawanya Wakenya. Tunataka kutembea pamoja kwa sababu sisi wote Mungu amependa tuwe wa Kenya. We are one people with a common destiny, the people of the Republic of Kenya. And ethnicity has no space. Division has no space. Mambo ya chuki has no space. We have no place for hate mongers. Tuko pamoja jameni? Mnasema niunganishe hii taifa, mtanisaidia tutembee pamoja?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza William Samoei Ruto, yeye siku zote amekuwa na mpango wa kutaka kubadilisha hii nchi ya Kenya. Anataka kuifanya nchi ya Kenya ikae kama Singapore. Anataka kuleta maendeleo kule Luo Nyanza, kule Kisumu, Siaya, Homa Bay. Huko sasa hivi ndio amekita kambi, watazamaji wangu, kuanzia leo, kesho na kesho kutwa. William Samoei Ruto yuko kule Luo Nyanza katika ziara zake za kuendelea kujaza maendeleo kochokocho, kuendelea kupeana promises na kuendelea kukipigia debe chama cha UDA ili kiweze kufanya coalition na ODM. Lakini je, watazamaji wangu, kuna swali moja ambalo nimekuwa nikiwauliza hasa kwa wakaaji wa kule Luo Nyanza, vile ambavyo wanaona sasa hivi mambo yameanza kufanyika ndani ya ODM, tofauti ambazo zilizopo ndani ya ODM sasa hivi, wao wako kwenye upande gani? Je, wameenda na Oburu Odinga ama wameenda na timu ya Edwin Sifuna? Wasije wakamwonyesha William Samoei Ruto wako pamoja, lakini ikifika siku ya kupiga kura wanakuja kumdisappoint, wanakataa kujitokeza, kwa sababu watazamaji wangu, kule Luo Nyanza haijakuwa ni kawaida yao kuwapigia marais ambao wako kwenye uongozi kwa urahisi. Unajua hicho kipindi chote wakati Raila Amolo Odinga alikuwa pale ndani ya usukani wa ODM, yeye ndo amekuwa akipendekezwa kama rais siku zote. Sasa ndio mara ya kwanza Luo Nyanza watakuwa wanaingia kwenye uchaguzi bila Raila Amolo Odinga. Katika ile miaka yote 20 ambayo imeweza kupita, watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga amekuwa akijitokeza kwenye kinyang'anyiro cha urais, na sasa itakuwaje pale mwaka wa 2027 hapa Luo Nyanza kura zao zitaenda wapi? Je, watarudisha shukrani kwa Kalonzo Musyoka ambaye amesimama na Raila Amolo Odinga kwa miaka 15, ama watampatia William Samoei Ruto ambaye amejitokeza hivi majuzi baada ya kufanya coalition na Raila Amolo Odinga baada ya ile finance bill ya mwaka 2024? Sijui pale ground watazamaji wangu mambo yako vipi? Je, nyinyi mtamsupport William Samoei Ruto? Vile ambavyo mnajitokeza pale ground ndivyo hivyo hivyo mtajitokeza kumpigia kura? Na ile timu ingine ya Edwin Sifuna nayo iko vipi? Je, iko na usemi kule Luo Nyanza pamoja na kule Magharibi? Kweli Oburu Odinga ataweza kudhibiti hii movement ya kina Edwin Sifuna kweli? Mko sure kweli Oburu Odinga ataikomboa hii Luo Nyanza pamoja na Magharibi iweze kumpatia William Samoei Ruto kura ambazo zitamsaidia yeye kwenye ushindi ujao wa mwaka wa 2027? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comments, mtazamaji wangu, na nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.